Aliyejeruhiwa hapo jana, ambaye ni kakake bwanaharusi mtarajiwa kwenye mauaji ya bi harusi yaliyotokea katikati mwa jiji la Nairobi, ameaga dunia.
Marehemu shemeji yake walifyetuliwa risasi huku harusi iliyopangiwa kufanyiwa Jumamosi hii ikitibuka.
Mwanahabari Hussein Mohammed basi aliweza kuitembelea familia ya marehemu na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika nyumba ya familia ya Beatrice Adhiambo mjini Nairobi. Vilio, huzuni na simanzi vilitawala mandhari katika nyumba hiyo. Familia hii ilikuwa inaomboleza kifo cha mwanao Beatrice Adhiambo aliyeaga dunia kwa mtutu wa bunduki katika njia isiyoeleweka hapo jana. Walipokuwa na mumewe Newton Nyaoke katika pilikapilika za mwisho za kununua vitu vya harusi yao. Na leo jamaa na rafiki zao walikuwa hapa wakiwa wamesalia tu na kumbukumbu ya yale waliotarajia.
Ati wakati walifika hapo ndani akasema kila mtu abebe mkono juu, wakabeba. Akageuka hivi nyuma, akaangalia nyuma, akaona kama tayari ashatoa nini gun. Sasa wakabeba tu wakiwa wote. Wakati amebeba ndio wakaanza kushoot, hawakungojea.
Mamake akieleza bayana zawadi ya pekee mwanawe alitaka kwa harusi yao.
Upande yake tuliuliza yeye kile anataka tununulie, alisema tununulie yeye gas cooker ndiye alitaka.
Familia ya Newton Nyaoke ilijaliwa kuwa na watoto wanne baada ya kufunga ndoa ya kitamaduni mwaka wa 2000. Na hapa ni dhahiri shahiri kuwa matayarisho ya harusi ya kidini yalikuwa yamekamilika, kutoka kwa kadi mahsusi ya shughuli hiyo hata keki iliyotengenezwa kwa njia tofauti kama hii inayofanana na Biblia.
Tu nilikuwa nimekata ya kwanza, naona ni uso, nikasema hebu acha ni watch huyu amekufa ndio niendelee. Ndio mzee ananiambia hapana, si ni yule mama unamtengenezea keki, hakuna harusi.
Tulimpata Newton mumewe Beatrice katika kituo cha polisi akiandika taarifa na atueleza mazungumzo ya mwisho na mpenziwe.
Akulangi sana, lakini hiyo siku alikula chips sahani mbili. Sasa nilikuwa namuuliza kwa sababu ya nini, angefadhali angekula ugali. Sasa conversation ilikuwa sasa ile ya ring, anataka silver na mimi nilikuwa nataka goldish. Sasa hapo ndio bado tulikuwa tuna argue about.
Kulingana na Newton, mikakati yote ilikuwa tayari.
Ile kitu ilikuwa imebaki ni shati tu, ndio nilipitia tu kwa town. Ilikuwa tukitoka kama naweza kuja hata leo ama siku yote before Friday ninunue hiyo shati. Tulikuwa sha identify hiyo shati.
Kwa sasa maafisa wa polisi wanafanya uchunguzi kubaini nia halisi ya mauaji hayo. Baada ya kujuana kwa muda wa miaka 13, marehemu Beatrice na mpenziwe Newton walitaraji upeo wa maisha yao utakuwa katika ukumbi wa kanisa hili, ambapo walitaraji tarehe 17 mwezi huu wa Agosti wataweza kufunga ndoa. Walakini baada ya tukio la hapo jana, familia ya Newton na Beatrice wamebaki na maswali si haba yasiyokuwa na suluhu. Hussein Mohammed, KTN Leo, katika eneo la Mathare Kaskazini, Nairobi.